Mtazamaji wa Global TV, hapa tupo maeneo, tupo katika mkoa wa Morogoro na tutaenda kushuhudia bonge moja la mechi katika kumaliza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kubwa zaidi ni kati ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Jamhuri, ambapo mechi leo itaenda kuchezwa majira ya saa 9, huku Simba tayari akiwa tayari amekwisha kutangazwa kuwa ndio mbabe wa Ligi Kuu Tanzania Bara, back to back kwa mwaka 2016 17, lakini back to back tena kwa mwaka 2018 na 2019. Tumeshakwisha kufika Morogoro. Hapa nina baadhi tu ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, wengine wametokea hapa hapa Morogoro. Naona kitu cha kuweza kuzungumza, kuipa support timu yao kabla mtanange kuweza kwenda kupigwa katika uwanja huu wa Jamhuri. Mimi naitwa Aaron Felix, lakini kumbuka kabisa kikubwa zaidi Vodacom ndio mpango mzima. Wanachokwambia data datano, unatumia mtandao pekee kabisa wa Vodacom. Unachotakiwa sasa, bakia Vodacom, uendelee kudata zaidi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram, ili uendelee kushine kabisa kupitia mtandao pekee Vodacom. Vodacom yajayo yanafurahisha. Upo tayari?
Yanafurahisha. Tupo tayari.
E bwana, mambo vipi jamani?
Hapo mambo kama kawa.
Kama kawa. Wewe nimekushuhudia ndo wa kwanza kuweza kupanda katika ardhi ya Morogoro kuja kufika hapa katika uwanja wa Jamhuri. Nianze kwanza na wewe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kulwa Salumu Mzee Zamzam maarufu pale Mikese. Sauti ya Simba pale tawi letu.
Sauti ya Simba.
Tawi la Sauti ya Simba Mikese.
Tumeona kama vile vibe kwa upande wa Morogoro haliko sana kama vile wengi ambavyo tuliweza kutarajia kwamba tunaweza kuona kitu ambacho cha tofauti pale tunaanza kuingia tu Morogoro.
Hapa tofauti hakuna. Yaani Morogoro iko safi tu. Hizi mvua hali ya kawaida. Hapa tushuhudie tu mtanange wa nguvu kabisa, yani hakuna wasiwasi wote hapa. Yaani tumejipanga kwa ujumla. Yaani kama kawaida Simba nguvu moja na hii inaeleweka, na hapa ni kuchukua ubingwa wetu tushapata tayari. Hapa kiasi cha kuchukua kombe tunamtibwa leo hapa. Tunampiga hapa za tatu. Hapo analala yani anamtibwa hapa.
Haya, sauti ya Simba huyo mzee anakuambia Mtibwa anachukua tatu.
Goli tatu hapa.
Morogoro mji kasoro bahari. Nipo na baadhi ya mashabiki wengine, lakini ukiona unaendelea kutazama mtazamaji wa Global TV, kuna baadhi ya watu wengine kutoka katika mikoa mingine pia nao wamekwisha kuwasili, lakini hapa nipo na moja kati ya watu ambao naweza kutoka nao katika mkoa wa Dar es Salaam na nimeweza kufika nao mahali hapa, na wengine wameingia kwenye gari ambao wanaonekana hapa. Bwana, mambo vipi mwanangu?
Eh bwana fresh.
Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Deusdedith Barua Alistaus Ndibalema, mwenyekiti New Senior Fans of Simba.
Unadhani ni kitu gani ambacho kichoweza kufanya kuonekana kwamba nyie ndio mabingwa wa msimu huu? Je, ni kwa sababu ya ubora wa timu yenu au ubora tu kutokana na baadhi ya timu zingine zikuonyesha ubora kama wanaonyesha Simba?
Hapana, ni ubora wa timu, ubora wa timu. Kikosi cha Simba kusema kweli ni kiko kizuri. Ni kikosi ambacho kimejipanga kuanzia benchi la ufundi, walimu mpaka wanaofundisha mchezo wa mpira. Kwa kweli timu iko vizuri. Timu iko vizuri. Huu ubingwa sio wa kupewa. Ubingwa ni wa jitihada za wachezaji kwa wachezaji. Hebu angalia ratiba ya vipindi jinsi ilivyokuwa. Tumetoka klabu bingwa, tumekuja kwenye mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ratiba ilikuwa inatubana sana. Ratiba ilikuwa inatubana. Leo unapumzika, kesho unaingia uwanjani. Hebu angalia, afu leo hii mtu anakuja anakuambia eti Simba inabebwa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Unalala leo, kesho unaingia uwanjani. Kama kikosi kingekuwa sio kipana, kusema kweli timu isingeweza kufanya vizuri. Lakini kwa sababu kikosi ni kipana na kinafanya vizuri, ndio maana unaona Simba imeweza kuwa bingwa. Tunajivunia huo ubingwa.
Sasa, bwana, unaitwa nani na wewe?
Mimi naitwa Hassan Salumu, mwanachama wekundu wa Terminal.
Hassan Salumu, wewe ni moja kati ya watu ambao wanaweza kuambatana na kufika mahali hapa kuja kushuhudia mtanange katika uwanja wa Jamhuri kati ya Simba dhidi ya Mtibwa. Kuna matokeo yoyote tunaweza tukatarajia tofauti na haya katika uwanja wa Mtibwa, katika uwanja wa Jamhuri leo hii?
Kwanza sisi tumekuja hapa, hatutaki kuharibu CV yetu kama mwaka jana, kuchukua kombe na kufungwa. Tumekuja hapa kwa ajili moja tu, tumekuja na kikosi chetu chote kwa ajili ya kuwafunga Mtibwa na kukabidhiwa kombe, kuondoka na point 3. Hatutaki yale ajirudie kama mwaka jana, tumechukua kombe na kufungwa pale na Kagera. Kwa maana tumekuja tuko full nondo na tunataka tuwafunge Mtibwa, tukabidhiwe kombe letu, kesho turudi nalo Dar es Salaam. Nafikiri wana Dar es Salaam wote watakama barabarani kusubiri kombe lao. Lakini nia yetu ili tuwafunge na tupate kombe turudi nao Dar es Salaam kesho.
Kombe lirudi Dar es Salaam kesho. Bwana, kuna baadhi ya watu ambao bado wanatamani kuendelea kuzungumza, na kubwa zaidi unalifahamu kabisa, Ligi Kuu Tanzania Bara inafikia tamati siku hii ya leo, ambapo Simba tayari amekwisha kutawaza kuwa ndio bingwa mtetezi kwa mara ya pili kwa msimu wa mwaka 2018 2019. Mimi naitwa Aaron Felix, hii haina kufeli. Tumekwisha kufika Morogoro, tumekuja kukujuza kama mtazamaji. Nipo na shabiki mwingine wa klabu ya Simba. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, ni kama kawa.
Kama kawa. Unazungumzaje game ya leo au mtanange wa leo ambao utapigwa katika uwanja wa Uhuru ambapo tayari tumekwisha kufika?
Game ya leo nazungumzia sisi huku tumekuja kukamilisha ratiba na kuja kuchukua kombe letu.
Sawa, mmekuja kukamilisha ratiba na mmekuja kuchukua kombe lenu. Muone kwamba mechi inaweza ikawa ngumu kwa upande wenu kutokana na Mtibwa anakuja kama anacheza kama mwenyeji. Alafu kitu cha pili Mtibwa anachokitazama yeye ni kuhakikisha kwamba anachukua alama tatu muhimu za kuendelea kubaki katika kuendelea kuonekana kwamba na yeye yuko vizuri katika msimamo huu wa ligi.
Haijirudii tena. Haitajirudia tena. Msimu uliopita tulichukua kombe kwa kufungwa, lakini msimu huu tutachukua kombe na pointi 3. Sasa.
Msimu huu wanachukua kombe na pointi 3, na kama vile unavyoshuhudia mtazamaji wa Global TV, watu wanazidi kujiachia, wanazidi kupata burudani, wanazidi kupata vitu vya hapa na pale. Ngoja niongee na mabinti wawili watatu, warembo wawili watatu. Mambo? Mambo.
Tupo poa, vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa. Kwa majina naitwa Baby Mary.
Unaitwa nani? Baby Mary.
Yeah.
Baby Mary, ni kitu gani ambacho kimekuvutia wewe kuja huku Morogoro jiji Kasoro Bahari kuja kushabikia Simba?
Yaani kinachonivutia cha kwanza naipenda Simba. Alafu pili tumekuwa mabingwa mara ya pili mfululizo tunatetea taji letu. Kwa hiyo yani zile shangwe zetu tunashindwa kuzisubiri Dar es Salaam. Tunaona bora tuje tujiunge na timu yetu Morogoro ili tuenjoy zaidi.
Unataka kuambia nini sasa watani wenu wa jadi ambao wanawatazama sasa hivi kupitia Global TV, kupitia vyombo mbalimbali na pia wanawatazama kupitia social network mbalimbali za Global TV?
Watani wetu tunaambia ni wivu tu. Yaani watu wache kwanza tusherehekee kwanza, mengine baadaye. Ni wivu tu.
Ni wivu.
Ni wivu tu.
Haya bwana, mambo ya kina dada anasema ni wivu tu, lakini bado natafuta mwanadada mwingine ambaye anaweza nikazungumza naye wa mwisho ili tuweze kufahamu wao wamejipanga vipi kuja kushuhudia ushindi huu kwa raundi ya pili. Dada, mambo?
Safi, vipi?
Uko poa? Sasa mbona unataka kunikimbia?
Hapana.
Umemwaga baby lakini au ndio umekuja naye?
Hamna, niko mwenyewe.
Umekuja naye?
Hapana, niko mwenyewe.
Uko mwenyewe? Sasa ukuogopa kama kuja mwenyewe kuna kuja huko afu unamwacha baby uko nyumbani huko?
Baby yuko Yanga. Yuko Yanga.
Yuko?
Yanga, Yanga, Yanga.
Yuko Yanga? Sasa kwa nini hukumchukua wakati raha zote ndo mnamalizia huku? Wao wanamaliza na Azam, unafikiria anatoka kule?
Ah, sidhani kama atatoka. Hapana, hawezi toka.
Una kitu gani sitakwambia wana Simba hususani wanawake wenzako sasa hivi wanakutazama Global TV na kukusikiliza?
Kitu cha kuambia wanawake wenzangu, tuendelee kuwa pamoja na tuendelee kuisupport Simba. Naipenda Simba, tuendelee kuwa pamoja.
Sawa sawa. Wanawake ameambia wanawake wenzake endelee kuisupport Simba. Upande wangu upande wa kushoto wa mkono wangu huku unapoenda kuendelea kushuhudia ni baadhi ya wanachama wa klabu ya Simba wakiwa wanaimba nyimbo yao, wanakwambia wanataka kombe lao. Mimi naitwa Aaron Felix, unaweza kuniita Aaron Sport. Kwenye upande wa Instagram nafahamika kama Aaron Sport. Sasa unachotakiwa kuwa karibu kabisa na Global TV. Kwenye upande wa YouTube tunafahamika kama vile Global TV Online. Unachotakiwa subscribe, unaendelea kuwa moja kati ya watu milioni 1 ambao wanapata taarifa mbalimbali ndani na hata nje ya nchi. Lakini bila kusahau kwenye upande ule wa Instagram tunafahamika kama vile Global Publisher, na upande wa Facebook kadhalika hivyo hivyo. Lakini pia tukaenda kwa pamoja katika ule upande wa Twitter tunafahamika kama Global Habari. Mimi sina lingine la kuzungumza, kikubwa tusubirie ndani ya dakika 90 kwa upande wa Simba na Mtibwa, upande wa Azam na Yanga, Kagera Sugar dhidi ya Ruvu Shooting na mitanange mingine yote ambayo itaenda kuhitimisha siku hii ya leo. Nimshukuru sana mzee wa BM kuendelea kuwa pamoja nasi na kuendelea kupiga shoti hizi hapa ambazo unazoziona zote katika eneo hili la Morogoro. Mimi naitwa Aaron Felix. Asante Morogoro, na tumekuja Morogoro na
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia na kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.